Kwa mnyama Simba ushindi wa bao 1 dhidi ya Dodoma Jiji. E bwana, mechi ya tatu hii Simba wanaicheza ndani ya siku 7. Mechi tatu heavyweight dhidi ya Ahli Tripoli, dhidi ya Azam FC.
Ilikuwa tarehe 22.
Ya kwanza walishinda 3 Tarehe 22 na Ahli Tripoli, wakavuka maji kwenda Zanzibar,
Tarehe 22. Tarehe 26 ile
Shinda goli 2.
wakarudi Dar, wakaenda Dodoma.
Tarehe 29.
Siku 7, mechi tatu ngumu.
Mechi tatu.
Jana kwenye uwanja wa ugenini ambao of course Dodoma Jiji kacheza mechi 9 za ligi na Simba bila kuambulia hata sare. Lakini mchezo wa jana kwa aina ya uwanja ugumu, namaanisha kwamba ni mechi ya kwanza ya ugenini Simba wakiwa wanatoka na matokeo walioyapata ni kitu kinaweza kikawa cha kujivunia, Juma.
Yes, ni kitu cha kujivunia kwa sababu Fadlu, kama unakumbuka, pia baada ya mechi ya Azam alizungumza akasema kwamba hawana muda wa kupumzika, hawana muda wa kufanya mazoezi, hawana muda wa kufanya recovering, si ndio? Na mechi ya jana ilikuwa ni mechi ambayo kila mmoja alikuwa anahitaji zaidi kuweza kupata matokeo na kila mmoja alipambana kwa nafasi yake kuhakikisha kwamba wanalinda hichi ambacho walichokuwa nacho. Jambo zuri ni yeye kuweza kuwapongeza wachezaji. Nilikuwa namsikiliza, alikuwa anasema kwamba kwenye ile phase ya ujenzi wa timu imekamilika kwa asilimia 60, si ndio? Bado kama 20, bado kama 40 ambazo naamini kwa yeye itakapofika sasa ujenzi akauona umekamilika, pengine naweza tukaishuhudia Simba ambayo pengine inaweza ikawa ni bora zaidi. Kwenye nyakati ya siku 7 unacheza mechi 3, unawakosa baadhi ya wachezaji wako muhimu, unamkosa Joshua Mutale, unamkosa Yusuf Kagoma ambaye pengine alikuwa ni muhimu sana anaanza kikosi cha kwanza.
Joshua Mutale ni muhimu.
Yusuf Kagoma ambaye pia naye ameonyesha kwamba ana uwezo wa kushindana kwenye upande wa kikosi cha kwanza, Mzamiru Yasin, lakini bado anaendelea zaidi kuweza kupata matokeo. Naamini kwake ilikuwa ni heko kwa sababu kawakosa wachezaji watatu muhimu na bado timu imeendelea zaidi kuweza kupata matokeo.
Okay. Jana Simba ushindi wa bao 1 dhidi ya Dodoma Jiji, lakini mjadala mkubwa ulikuwa kwenye penalty ambayo Jean Charles Ahoua aliifunga mara baada ya Zimbwe kuangushwa kwenye eneo la hatari na Salmin Hoza. Penalty au si penalty?
To me penalty. Kwa sababu gani ni penalty kwangu mimi? Baada ya kulirudia kuliangalia, nikataka sasa tutoe isiwe kwenye box ili tuondoe mjadala, tuipeleke sehemu nyingine ya uwanja. Kwa namna alivyoenda Salmin Idi Hoza, ikiwa sehemu nyingine ya uwanja tofauti na kwenye box, kacheza mpira lakini kahatarisha maisha ya mwenzake. Wewe ungewekaje? Mimi nimgeweka foul. Kwa sababu gani ni foul? Kwa sababu kwa namna alivyoenda, kaanza kugusa kweli mpira yeye, lakini kilichofuata baada ya mpira ni nini? Ni kumchezea mwenzako madhambi. Madhambi yanatafsiriwaje? Juma, lile tukio ukilipeleka nje ya box ungewekaje?
Faulu.
Peter, na wewe ungelichukua lile tukio ukalipeleka nje ya box, ingekuwaje?
Aliucheza mpira.
Alicheza mpira, baada ya hapo?
Kwa sababu ile pale ameslide. Na katika kuslide hakunyosha mguu. Yaani Zimbwe ameenda kuguswa na mguu ambao mtu bado yuko kwenye ile motion ya kuslide.
Umeangalia vizuri?
Yeah.
Hapana, kwa mimi nilivyoangalia, intention ya Salmin Idi Hoza ikuishia kwenye mpira tu. Ilikuwa ni kumfyeka. Kwa mimi nilivyoangalia. Of course nilisikiliza mahojiano ya Meki baada ya mechi, akasema ataenda kuirudia zaidi, lakini akahukumu moja kwa moja kwamba watu wafukuzwe. Lakini binafsi mimi naona Mdoe alikuwa sahihi, mwamuzi alikuwa sahihi wa mechi, kwa sababu pale vile yale tayari ni madhambi, hamna namna. Je, angemvunja tungesema alikuwa na mfano angemvunja.
Kwa sababu pale kitu kinachotokea ni kwamba ule mguu ambacho nakizungumza mimi, alivyoenda kucheza mpira ule mguu hakuextend, kwa maana ya kwamba hakuunyanyua juu ili kwenda kumcheza Zimbwe, ulikuwa pale pale chini naye akawa anaendelea tu kuburuzika kama ambavyo ameucheza mpira.
Alifanyaje?
Sasa pale kulikuwa hakuna namna, mtu kaenda kuslide alafu ghafla yani ameenda pap, alafu akasimama tena akiwa yuko chini.
Sasa kwa mujibu wa IFAB, if the player, si ndio?
IFAB.
If a player challenges for the ball in a careless or reckless manner or using excessive force, it is an offense.
Sasa ile ilikuwa nguvu ya ziada.
Alikuwa careless, ilikuwa reckless.
Mtu apigeje tackling?
Ule mpira baada ya kupiga ile tackling alibaki nao.
Na tena alichukua na tena unasikia, na tena alichukua tahadhari zote za kupiga tackling, kwa maana kwamba mguu mmoja aliukunja, mguu ambao umeaim kwenda kucheza mpira ukaenda kucheza mpira.
Sasa hapo sasa ina maana tutaanza kutofautiana maoni. Mimi kwangu mimi Salmin Idi Hoza alikuwa careless. Mimi sio mwamuzi, ila kwa nilivyoona tu kibinadamu ile alikuwa yupo careless.
Kipi
Na voice na ndivyo alivyotafsiri nani? Mdoe.
Okay, labda tutoe mfano huu. Kuna penalty ambayo nitatoka nje. Chelsea walipata dhidi ya Tottenham Hotspur. Romero alipiga mpira, wakati anatua akaenda akamkanyaga Enzo.
Hiyo ilikuwa penalty.
Ilikuwa penalty.
Kwa nini?
Kwa sababu alionekana kabisa amehatarisha mtu, kwa sababu baada ya kupiga mpira ule mguu ulikuwa una option nyingine ya kutua na sio kwenda kutua kwenye mguu wa Enzo. Alikuwa na option ya kurudisha nyuma au sio kwenda kutua na nguvu ile ambayo alitua nayo kwa Enzo. Ni kama kadi ambayo aliwahi kuipata kwa Mac Allister akiwa na Liverpool, kadi nyekundu. Ama kadi aliyoipata Bruno Fernandes jana dhidi ya Tottenham Hotspur. Kaenda kucheza mguu unaona huko chini, lakini baada ya kuona ameukosa mpira akanyanyua mguu juu ili kumzuia mtu. Kwa kilichotokea kwa Salmin Hoza jana, ikiwa mguu haukubadilisha motion, yani motion ya mguu ilikuwa ni ile ile, kipi kinafanya tuone kwamba huyu mtu alidhamiria kitu kingine zaidi ya mpira?
Kati ya mpira na miguu ya Zimbwe, Salmini alianza kugusa nini?
Mpira.
I don't think so. Aligusa vyote kwa pamoja.
Mpira, kwa mpira.
Aligusa mpira.
Aligusa vyote kwa pamoja. Na ndo hapo mimi naweka lile neno careless. Hakuwa care kwa mwenzake. Umeona, hakumcare mwenzake. Pale alikuwa angemvunja, angemvunja.
Ile tackle inatakiwa wachezaji. Ile tackle inatakiwa wachezaji.
Kama angecheza, angecheza kwa namna ambayo anaweza kabaki na mpira yeye, kwa sababu pale mpira yeye hajabaki nao, aliuclear.
Yeye mpira alikuwa anataka autoe.
Alitaka utoe. Basi ndo katoa na mguu wa mtu, na ndo maana faulu ilipotengenezewa.
Like, afu pale ukiangalia kwenye hii faulo ni mguu mmoja tu ambao ulienda kwenda kuondoa ule mpira. Ule mwingine bado ulikuwa umebaki kaukunja vile vile.
Yeah, ina maana alikuwa ameukunja.
Kwa Zimbwe alienda, yes, kwa Zimbwe alienda kama vile, yes.
Yaani ina maana mtu alichukua tahadhari zote za kwenda kucheza clean tackling.
Bwana Alexis sijui anayo. Tungecheza watu watupe na maoni yao. Kwa sababu hapa tunatofautiana mitazamo, kwa sababu ni kitu ambacho tumeweka in a subjective way.
Yaani mguu mmoja kaukunja.
Wakati fact ipo.
Ile angekuwa ameenda na miguu yote miwili hivi, mmoja akaunyanyua.
Tungesema hiyo ni reckless. Bwana mtazamaji, nawe pia una nafasi kwa kuwa ulishuhudia hiyo penalti kwa namna ilivyokuwa, una nafasi ya kuandika maoni yako hapa chini, nami nitayapitia kwa kile ambacho unakiona kilitokea siku ya hapo jana. Je,